Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi leo, basi hapo chini kwa neno subscribe, kwa moyo mkunjufu tunaomba usiache kubonyeza neno hilo hapo chini la subscribe. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sports, basi nikukumbushe usiache kulike, kucomment na kushare kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapokuwa zikiwekwa. Na leo tunaendelea tena na sakata zima la michezo, na hapa tunaendelea sana kuangazia kesi ya Feisal Salum, baina ya Feisal Salum pamoja na klabu aliyokuwa akitumikia. Hapa nikiwa nazungumzia Yanga da Africans, ambapo ameamua kuweka wazi kuvunja mkataba na timu hiyo, lakini bado kumekuwa kuna sintofahamu baina ya pande mbili kutoka kwa Feisal Salum pamoja na klabu. Kesi ikaamua kufika TFF kama ilivyo shirikisho la mpira hapa Tanzania, na limeweza kutoa uamuzi kama ifuatavyo. Barua iliyotoka leo tarehe 9 ilikuwa inasema, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilikuwa zinahusiana katika ushauri hilo uliotolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko yake mbele ya kamati hiyo ili kupinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote mbili Yanga na Feisal Salum ziliwasilishwa na wanasheria wao. Kwa hiyo baada ya barua hii kutoka, imeweza kuweka wazi kwamba Feisal Salum bado ataendelea kuwa mchezaji halali wa timu ya Yanga, lakini pia mwanasheria wake baada ya kuhojiwa ameweza kuweka wazi kwamba malalamiko yaliyokuwepo baina ya Feisal Salum pamoja na klabu ya Yanga yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo kwamba yeye kama mtu ambaye ni mwanasheria wa mchezaji wake Feisal Salum hayupo tayari tena kurudi katika klabu ya Yanga, na TFF ameweza kumpatia wasaa na fursa kwamba kama atakuwa hajalizishwa na kile ambacho kimetokea au maamuzi yaliyofanyika, basi anaweza akakata rufaa na wao watampa ruksa ya kwenda kasi au kafu kwa ajili ya kufanya ufafanuzi na uamuzi sahihi wa kesi yake ambayo bado haijafika kikomo. Mimi na wewe tunatamani kujua mwisho wa kesi hii, lakini kwa yote haya usisahau kusubscribe, like na kucomment kusudi kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Until next time, bye bye.